Wa uongozi ndani ya chama cha wananchi CUF umeendelea kufukuta, ambapo mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba amemteua naibu katibu mkuu bara Magdalena Sakaya kukaimu nafasi ya katibu mkuu wa chama hicho ambaye alikuwa anashikiliwa na Maalim Seif Sharif Hamad baada ya Maalim Seif mwenyewe kukaidi wito wa mwenyekiti wake kwenda ofisini kuu, ofisi ambayo iko Buguruni, kwa zaidi ya mara nne.
Profesa Lipumba akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam pamoja na wafuasi wa chama hicho amesema Maalim Seif amekaidi wito wa kwenda makao makuu Buguruni tangu Septemba 23 mwaka jana kwa ajili ya kusimamia mkutano wa kamati ya utendaji ambao ulitakiwa kujadili mambo kadhaa ya chama hicho.
Kwa kuwa katibu mkuu hajafika afisi kuu Buguruni tangu tarehe 23 Septemba 2016, pia anatambua wazi kuwa ofisi kuu Buguruni ndiyo anayofanyia kazi mwenyekiti wa taifa. Kwa kuzingatia katiba ya CUF toleo la 2014 kifungu 93(3), katibu mkuu atakapokuwa nje ya nchi au atakaposhindwa kufanya kazi zake kwa sababu yoyote ile, naibu katibu mkuu anayemfuata kwa madaraka atakuwa kaimu katibu mkuu hadi pale katibu mkuu atakapokuwa tayari kuendelea kutekeleza majukumu yake.
Aidha, Profesa Lipumba amewavua madaraka wakurugenzi kutoka Zanzibar akiwemo Salim Bimani aliyekuwa mkurugenzi wa habari na uenezi, Omar Al-Saleh mkurugenzi wa mipango na uchaguzi, Abdalla Bakar Khamis mkurugenzi wa fedha na uchumi, Pavu Juma Abdalla mkurugenzi wa haki za binadamu, Mahima Ali Mahima katibu mtendaji vijana JUVICUF pamoja na Yusuf Salim naibu mkurugenzi ulinzi na usalama CUF, wote kutoka Zanzibar.
Julisha kwamba siku 3 zilizopita, siku 4 zilizopita kwamba tutakuwa na kikao cha kamati tendaji leo tarehe 6 mwezi wa 3 2017 hapa ofisi kuu saa 3 asubuhi. Na sisi kama wajumbe wote wa upande wa bara tulikuwa hapa saa 3 asubuhi kuhakikisha kwamba tunaanza kikao, lakini kwa bahati mbaya upande wa Zanzibar hakuna yeyote aliyejitokeza mpaka sasa hivi. Na niliwaalika wote kuanzia naibu katibu mkuu wa Zanzibar mpaka wakurugenzi wote wa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi uliyokuwa umenipa niifanye kama ulivyonielekeza, lakini kwa bahati mbaya sana nimefika hapa ofisini kuanzia asubuhi mpaka tunapoongea sasa hivi tunaenda saa 5 na karibu saa 6, hakuna yeyote aliyejitokeza na wala sijapewa ujumbe wowote wala udhuru kwa maandishi, kwa simu, kwa message wala kwa lolote.
Chama cha Wananchi CUF kimekumbwa na mgogoro wa uongozi tangu Profesa Lipumba alipotangaza kujiuzulu uongozi wa chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu wa 2015, ambapo baadaye ilitangaza kurudi na kufanyika mkutano mkuu ambao ulivurugika na kusababisha mpasuko kati ya CUF bara na visiwani. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.